Baada ya kusema hayo, niseme kwamba kwenye sekta za maendeleo ya jamii, elimu, afya, umeme, maji safi na salama, serikali itakwenda na mwendo ule ule, kwa sababu tunajua jinsi watu wanavyokuwa, vijana wetu wanavyokuwa, watoto wanavyokuwa, mahitaji haya yanaongezeka. Tafika pahali tutamaliza haja ya umeme. Tutakapounganisha vitongoji vyote kwa umeme, kitakachobaki ni kuunganisha kwenye majumba ya watu, na huo ni utashi wa watu. Anayetaka mwenye uwezo akiunganisha kwake, basi TANESCO kupitia taasisi zake, kupitia wakala zake umeme vijijini watakwenda kufanya kazi hiyo. Kwenye maji tunajua jinsi watu wanavyoongezeka, mahitaji ya maji yanakuwa, tutaendelea kutoa mahitaji. Afya ni hivyo hivyo na elimu ni hivyo hivyo. Tutaendelea kujenga madarasa sekondari na msingi, lakini tutajenga vyuo vya VETA vile vile ili kuwapa vijana wetu na ujuzi wa fani mbalimbali. Kubwa zaidi tunakusudia kuweka viwanda vidogodogo ambavyo vitawafanya vijana wetu waweze kuongeza thamani, kuchakata mazao yanayozalishwa kwenye wilaya ile ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunajua umeme pia unatakiwa kwa kiasi kikubwa na ajira zitakuwa zinakwenda kwa vijana. Ndugu zangu,